Mbunge wetu anasema shilingi milioni 500 zimepelekwa MSD. MSD hela wanayo. Rais ametoa fedha za ununuzi wa vifaa tiba na madawa. MSD hawaleti vifaa hivi. Ucheleweshwaji wa kuletwa kwa vifaa tiba na madawa katika hospitali zetu kunadhoofisha utoaji wa huduma. CCM oye! Tunao madaktari wazuri, tunao wakunga wazuri, tunao manesi wazuri, tunao mateknishani wazuri. Kama hawana vifaa tiba na madawa watafanyaje kazi? Tuwaombe ndugu zetu wa MSD waache urasimu, waache urasimu. Wanapopokea fedha kutoka sehemu fulani, basi wahakikishe fedha hizo zinatumika ipasavyo. Leo hapa Buchosa wamepokea zaidi ya shilingi milioni 500. Watuletee madawa, watuletee vifaa tiba, majengo yapo hayatumiki kwa sababu tu hawajaleta vifaa hivyo. Wanakwama wapi MSD? MSD wasituangushe. MSD wafanye kazi yao, wasituchonganishe kati ya chama na serikali. Na sisi hatuko tayari kuona MSD wanatuchonganisha chama na serikali. Haiwezekani rais atoe fedha alafu wao wajivute kutuletea vifaa hapa. Hilo halikubaliki. Na sio hapa tu Buchosa, inawezekana kuna maeneo mengine mengi fedha wamepelekewa, wanafanya urasimu wa kuleta vifaa. Hilo halikubaliki. Halikubaliki kabisa. Ni waahidi wanavichosha, vifaa vitaletwa hapa. CCM oye! Vifaa vitaletwa hapa Buchosa na dawa zitaletwa na huduma zitaendelea. Na ndiyo malengo ya serikali ya awamu ya sita, na ndiyo malengo ya rais wetu. Niombe sana finishing ya jengo hili, naomba finishing iwe nzuri na iendane na thamani ya fedha. Finishing iwe nzuri, milango iwe mizuri, kila kitu kiwe vizuri.